Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION naambiwa Harmonize ameichangamsha Instagram mara baada ya kuweza kushare na sisi posti ambayo inamuonyesha kwamba anaenda kuweka kambi nchini Marekani for 2 months. Unajua, moja kati ya mambo ambayo hauna budi kuweza kutambua ni kwamba hatujaona sana tour za nchi zile kubwa kubwa sana nje ya mipaka ya Afrika zikifanywa na Harmonize, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi pia walikuwa wanajiuliza ni kwa nini hatuoni Harmonize akiwa anatoka kwenda mbele zaidi, mbali zaidi na kufanya mambo. Ni moja kati ya masuala ambayo watu walikuwa nayo, lakini pia moja kati ya masuala ambayo watu walikuwa nayo ni kuhusiana na vipi kuhusiana na tuzo na vitu vingine. Je, hawezi kuingia kwenye nomination? E bwana, ni masuala ambayo wana HAS_BILLION walikuwa nayo kwa kipindi kirefu, and I guess anytime tunaweza pia tukapokea hizo updates zikiwa zimejitokeza. Mimi ambacho nina uwezo wa kuambia mwana HAS_BILLION ni kwamba tutakuwa tunaendelea kukuweka karibia na kila update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Cha kufanya wewe, kwa sababu ni sehemu ya wana HAS_BILLION, basi make sure kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Lakini for this time around ni kwamba Harmonize ametangaza safari ya kuelekea nchini Marekani, na safari hii ameweza kutangaza kwamba itaweza kudumu kwa zaidi ya miezi 2. Guess what, nini ambacho itajitokeza? Itakuwa ni hatari. Miezi 2 kwa mtu kuweza kufanya tour ni hatari, ni kipindi kirefu sana, kwa sababu gharama kwanza ambazo zitatumika kuweza kuhakikisha kwamba anatimiza hilo huwa ni kubwa sana. Lakini ukiachana swala la gharama, lakini kutakuwa na process nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea kwenye hilo jambo. Kuna collaboration ambazo zitakuwa zinafanyika na ni moja kati ya vitu ambavyo hatuna budi kuweza kuvitegemea pia. Lakini nje ya collaboration ambazo zinaweza zikawa zinafanyika pia, inabidi tuweze kutegemea pia vitu vingine kabisa nje ya collaboration, kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwa upande wa Harmonize kuweza kujikuta kwamba anakaa karibu na wasanii wakubwa ambao yeye alikuwa ana wish kuja kukutana nao. So ni moja kati ya vitu pia ambavyo hatuna budi kuweza kuvitegemea. Nje ya hilo pia tunaweza tukategemea kuona kwamba Harmonize anakuwa karibu na wasanii wakubwa ambao wamekuwa wakifanya pia vizuri kutokea nchini Marekani. Ni baadhi ya mambo pia ambayo hatuna budi kuweza kuyategemea. Na kwa upande wake yeye ameweza kutumia akaunti yake ya Instagram kuweza kutuwekea ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, ni usome kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Ameandika, "USA, I can't wait spending 2 months there with you." Akasema from end of August 15, seat will be locked in and will be starting from Ohio 28th of August 21. For more booking, akawa amesema sehemu gani ambapo unaweza ukaenda ukafanya hizo booking zako. Lakini pia moja kati ya mambo mazito ni kwamba ameshatangaza kuanzia tarehe 28 ya mwezi Agosti 2021 atakuwa tayari yeye anaendelea na project ambazo ameshazipanga. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yatakuwa yanaendelea. Na of course kwa upande wangu mimi, kwa sababu kazi yangu ni kuendelea kuwa na kuweka karibu na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, basi nitakuwa pia naendelea kusogezea hizo update ambazo mimi nitakuwa nimeziona. Kwa upande wako pia mwana HAS_BILLION, ni collab gani ambao ungetamani kuona Harmonize akiwa anaifanya kutokea nchini Marekani? Tunajua kwamba sehemu ya wanamuziki ambao wamekuwa wakifight, wakipambana, wakihangaika, basi Harmonize ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakipambana na ni sehemu ya watu pia ambao wamekuwa wakihangaika. Tunaweza tukategemea maybe kuona collab kati yake huyu ambao unampenda wewe pamoja na Harmonize ikifanyika at any time. Na moja kati ya mambo ambayo mimi nategemea sio tu kwenda Marekani na kuzunguka mitaa Marekani. Najua kwamba ni sehemu ya watu ambao watakuwa wameelekea Marekani kwa ajili ya kufanya kazi, na moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukavitegemea ni kazi ya kwamba atakuwa ni sehemu ya watu ambao watafanya kazi wakiwa huko nchini Marekani. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa ni fursa sana kuona HAS_BILLION ni kwamba DiamondPlatnumz alivyoelekea nchini Marekani, tulijua kwamba alifungua fursa kwa wasanii wengine pia kuanza kuanzisha na wao safari za kuelekea nchini Marekani. Tuliona walipoanza safari za kuelekea nchini Afrika Kusini, wasanii wa Tanzania sasa hivi Afrika Kusini pamekuwa ni kama nyumbani. Utakuta Marioo leo ametua nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kushuti video yake. Utamkuta Young Lunya pia ametua Afrika Kusini pia kwa ajili ya kushuti video yake. Utamkuta pia Nandy ameelekea yuko Cape Town anatengeneza video yake. Wasanii wa Tanzania Safari za kuelekea SA, South Africa, zimeshakuwa ni kitu cha kawaida sana. Karibia kila mtu anamkuta tayari ameshafika Afrika Kusini. Lakini pia ukiachana na swala la kufika Afrika Kusini, utakuta pia airtime nyingi sana wanazipa wasanii wengine kwenda kutengeneza video zao nchini humo, na ni moja kati ya vitu ambavyo na uhakika wana HAS-BLLION wengi wamepata airtime ya kuweza kukutana navyo. Lakini kwa upande wangu pia nimepata airtime nzuri sana kuweza kuona ni kwa namna gani pia mambo kama haya yamekuwa yakijitokeza kwenye nchi zingine. Nakumbuka mara baada ya kutua sana nchini Nigeria, DiamondPlatnumz kwa mara ya kwanza, tuliona wasanii wengi sana walianzisha pia safari za kuelekea nchini Nigeria, na mpaka sasa hivi msanii wa Tanzania ambaye anafanya vizuri, ambaye wewe mwana HAS-BLLION unaweza kuwa unamfahamu, utakuta pia nchini Nigeria ni sehemu ya nyumbani kwao. Yaani akiamua kutoka hapa Tanzania kuelekea nchini Nigeria, hakosi watu ambao wanampokea. Na sio tu kwamba hakosi watu ambao wanampokea, akiamua kutoka hapa kuelekea nchini Nigeria pia hakosi klabu ambaye ataenda kufanya kazi kwa ukubwa. Ataenda pale, ataishi vizuri, atafanya kazi nyingi na wasanii wa kule, ataingia klabu nyingi pia. So atatoka kule akiwa ametengeneza pia pesa nyingi. Sio tu kwamba atatoka hapa kwenda kule atumie pesa zake, no, atatoka hapa ataenda pale atatengeneza pesa nyingi. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia mwana HAS-BLLION hauna budi pia kuweza kutambua. Lakini pia ukiachana na nchini Nigeria na Afrika Kusini, tumeona sasa hivi wasanii wameanza ruti za kuelekea nchini Marekani, na kama tunavyofahamu DiamondPlatnumz yuko kule, Harmonize ametangaza kwenda kule. Kesho pia mwana HAS-BLLION anaweza kutangaza kuelekea kule nchini Marekani, na kwa watu ambao wanaishi nchini Marekani pia wana uwezo kutuambia vizuri tu namna ambavyo Marekani imebahatika kuwa na fursa nyingi, ambapo na uhakika hata wewe ukipata nafasi ya kwenda kule kikazi zaidi ni rahisi kuweza kuyapata yale mafanikio ambayo wewe unakuwa umeyapanga, tofauti na vile ambavyo watu wengine wanaweza kawa wana imagine. Na of course pia tumekuwa tukiona kuna video teaser ambazo tumeziona sasa hivi kutoka kwa DiamondPlatnumz akiwa studio kubwa kubwa na wasanii maarufu nchini humo. Tumeziona pia baadhi ya teaser kadhaa ambazo zimemuonesha DiamondPlatnumz akiwa amepiga picha pia na baadhi ya wasanii wakubwa, na tunategemea maybe tunaweza tukaipokea collaboration nyingine kubwa kutokea nchini Marekani pia kupitia yeye. Ni baadhi ya vitu ambavyo pia tuna vi expect kutoka kwa mwana HAS-BLLION. Unaweza kutuambia kwa njia ya comment ni kitu gani ambacho ni kikubwa kwa upande wako una expect kutoka kwa mwanamuziki Harmonize akiwa anaelekea nchini Marekani. Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba tu na kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na ni masaa 24 na ni siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS-BLLION kwa ajili ya kuendelea kuzipokea hizi update masaa 24 like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.